وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي ملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Na ndugu zangu katika imani, hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yaliyokamilika, maneno ambayo ni matukufu zaidi. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta maneno haya kama ujumbe kwetu sisi waumini wa dini ya Islam. Lakini kabla sijaendelea na mada ya leo, naomba mtazamaji usikose kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe sambamba na chaneli hii katika kupata darsa mbalimbali za kiimani na darsa ambazo zinahusiana na tiba mbalimbali za kisuna. Nimesoma aya zinazotokana katika Surat Al-Imran aya ya 25 hadi aya ya 27. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kumiliki ufalme na yeye ndiye mwenye kuuvua ufalme kwa mtakaye. Yeye ana uwezo wa kumpatia ufalme amtakaye. Yeye ushindi wote upo katika mikono yake na yeye ni mwezo wa kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ana uwezo wa kuutoa usiku kuleta mchana na kuutoa mchana na kuleta usiku. Ana uwezo wa kutoa uhai na kuupeleka katika hali ya mauti, na yeye ana uwezo wa kuutoa umauti na kuleta katika hali ya uhai. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu, anamruzuku amtakaye bila hisabu. Ndio maana katika ufalme wake hakuna mshirika ndani yake. Lao ungekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anashirikiana na mwenye kushirikiana naye, basi viumbe wake wangekuwa wanapata tabu sana, kwa sababu kuna mjadala pale ya kuwa huyu leo tumpatie, huyu tusimpatie. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mmoja, yeye ndiye wa kwanza na yeye ndiye wa mwisho. Basi leo nakuja na faida lukuki ambazo utazipata katika aya hii iwapo utaenda kuitumia aya hii katika hali ambayo inatokamana na hali ya uzuri. Basi faida ambayo nitaenda kuitaja, kuna watu wanateseka sana katika jambo la mapenzi. Watu katika jambo la mapenzi, watu wanateseka sana, wanandoa, marafiki, ushaona, ndugu, jamaa wanateseka sana katika hali ya upendo. Utapata rafiki amekimbiwa na rafiki mwenzake, mpenzi amemkimbia mpenzi, ndugu amemkimbia ndugu. Sasa kuna hali ya kupotea. Basi katika haya hii tutaenda kuitumia jinsi gani tutamrudisha, ama jinsi gani atarudi yule umtakaye, iwapo amepotea katika mazingira ya utatanishi ya kihali ya sihiri sihiri, basi kupitia aya hii kwa idhini ya Allah anarudi katika hali ya kawaida. Iwapo amepotea katika hali ya sihiri, ametoka nyumbani, hajulikani mahali alipo, ama amepotezwa tu katika hali ya kimazingaombwe, yani hayuko, basi haya hii kwa idhini ya Allah mtu yule anaweza kurudi katika hali ya kawaida. Iwapo umekimbiwa na mpenzi, wanandoa wamegombana siku mbili tatu, alafu wao wanaachana, lakini kuna yule mmoja bado anamhitaji mwenzake kwa sababu ya mapenzi yalivyoshiba katika moyo wake. Aya hii ina uwezo, kutokamana na uwezo wa Allah, basi utafanya dua hii, nitakuelekeza mbeleni ili uweze kurudisha mpenzi wako aliyekukimbia. Pia wale watu waliochukuliwa msukule, aya hii pia inawahusu. Msukule ni mtu aliyechukuliwa kimazingaombwe, yani yuko katika hali ambayo si ya kawaida ya kiubinadamu, yuko katika mazingira ya kiuchawi. Ushaona, utapata mtu ni dhedhedhedhe ama amepotea katika mazingira ambayo yuko kule kule Giningi, ushaona, Kilingeni, amewekwa kule. Basi kupitia haya hii, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza akarudi. Sharti la kusoma dua hii, kwanza dua lazima iandaliwe. Kuandaa kwa dua ni vipi? Tengeneza imani yako ya kuwa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, uwe na yakini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake anatosha katika kuleta kile ambacho kimepotea, kuleta hali ambayo ilikuwa sawa lakini kwa hali kivingine za kurudisha ikawa sawa. Ndio maana katika haya hii Allah anasema tulijul laila fi nahari wa tulijul laila fi nahari wa tulijul nahara fi laili tukhrijul hayy min al mayyit tukhrijul mayyita min al hayy wa tukhrijul mayyita min al hayy wa tukhrijul hayy min al mayyit. Yeye hahitaji ushirika wa aina yoyote ya kuwa kuna majadiliano ya kuwa huyu ako katika hali ya umauti amlete katika hali ya uhai. Hakuna majadiliano. Yeye akisema kun basi fayakun, neno lake akisema kun basi inakuwa anavyotaka yeye. Basi kwa idhini ya Allah, tengeneza imani, tengeneza imani ya kuwa Allah ndiye mwenye kubadilisha kila kitu. Naanza na yule ambaye amekimbiwa na mpenzi wake. Wewe ukijiona mko mpweke, mwenzako ameenda, ni kughafilika katika dunia tu, watu ukosana, watu wakakaa, lakini bado unamhitajia, lakini mwenzako yeye ameenda. Cha kufanya ni nini? Andaa dua yako hii siku ya Ijumaa asubuhi na mapema. Ushaona? Kwa hiyo utaiandaa kuanzia Ijumaa mosi. Jumamosi pale unahakikisha kuanzia Jumamosi mpaka Alhamisi unahakikisha, yani katika hizo masiku zote, yani unajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maandalizi ya dua, ili moyo wako uwe salama, moyo wako uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umenipata? Sasa ukishajiandaa pale katika dua yako, basi utatafuta tu ubani mushtaka tu, ushaona, tumia ubani dhuhura ama ubani mushtaka saa 1 asubuhi masaa ya zuhurati, Washa jiko lako, weka katika chetezo makaa yako mawili matatu pale, alafu anza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii utaisoma kwa wingi na unaisoma hali ya kuwa inatoka katika moyo wako, si kwenye kinywa, katika moyo wako umwambie, ya Allah, wewe ndio muweza wa kila kitu, wewe una uwezo wa kutoa uhai na kurudisha katika mahali ya mauti, wewe una uwezo wa kutoa umauti na kurudisha katika hali ya uhai, wewe una uwezo wa kufanya mchana kwa usiku na usiku kwa mchana, unamruzuka unayemtaka bila hesabu, ufalme unamiliki wewe ya Allah. Ushaona? Alafu unaanza kusoma dua hii, unaanza kusoma dua hii kwa wingi sana, huku unachoma ubani wako buthuhura ama ubani mushtaka pale, ya Rabbi, kupitia dua hii, ya Rabbi, maneno yako matukufu, ya Rabbi, nirudishie fulani binti fulani ama fulani bin fulani. Ushaona? Kwa sababu uwezo huo uko na wewe umumiliki. Ya Rabbi, nirahisishie katika jambo hili. Ya unachoma pale, wallahi wa billahi wa tallahi, ukiwa na imani na yakini ya kuwa Allah ndiye mwenye kumiliki hayo yote wallahi Allah ni mweza wa kila kitu. Wallahi ukifanya hivyo na imani na yakini ya kuwa Allah atarudisha ule mpenzi wako, basi bila kipingamizi. Allah hahitaji ushauri, Allah hahitaji chochote cha kuwa sijui mpaka patikane nini ndio arudishe. Allah akisema basi atarudisha. Utamwona tu mpenzi wangu kaja, bana nisamehe, sijui kitu gani, sijui tusameheane bana, alhamdulillah. Ukiona vile kasharudi, basi sema alhamdulillah. Ushaona, sema alhamdulillah. Haya ni maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ufalme uko katika Allah, mikono ya Allah, yeye ndio amumiliki. Kwa hiyo akitaka atarudi, asipotaka harudi. Lakini weka imani katika dua yako, kwa sababu Allah mwenyewe amekuwekea ahadi ya kuwa adiuni astajib lakum. Sasa unapata dhiki ya vipi wewe ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, alafu uwe na shauku ya kuwa hata kujibu? Kwa nini? Ndugu yangu mpendwa, Suratul Imran aya 25 hadi 27. Narudisha mpenzi wako. Na wale ambao wamechukuliwa msukule, aya hii pia inawahusu. Kinachotakiwa ni nini? Kutengeneza imani na yakini ya kuwa Allah ndiye mwenye kumiliki uhai, yeye ndiye mwenye kumiliki vifo, umauti. Umauti ni kiumbe, yeye ndiye anamiliki. Mtu kapotea mazingira ambayo hayaeleweki eleweki, utamrudisha vipi? Tengeneza imani. Ndio pale sasa unaandaa dua hii, hata usiweke sherehe nyingi, sijui kitu gani. Unajua watu wanatengeneza imani, wako na imani dhaifu, wana sijui waone madude gani, sijui mabuyu yale makubwa makubwa, sijui ndonga, sijui kuku, sijui. Hapana, Allah hahitaji hivyo vitu. Mshaona? Allah hahitaji hivyo vitu. Allah akisema kun fayakun, bila chochote. Tengeneza imani yako, tumia dua hii siku ya Alhamisi jioni, mida ya saa 10 hapo, saa 11, unaona, baada ya salatu al-asri, andaa dua yako hii. Maana kaa kitako pale, anza kusoma. Ushaona, utanuia tu, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nimekaa katika mkao huu, ya Rabbi, nahitaji kukuomba, mwanangu amepotea katika mazingira ambayo hayaeleweki eleweki, babangu amepotea katika mazingira ambayo hayaeleweki, ndugu yangu, rafiki yangu, ndani yangu amepotea katika mazingira ambayo hayaeleweki. Ya Rabbi, na kuomba kwa utukufu wako, shuhudia kisomo hichi, shuhudia kisomo hichi kwa ajili ya kukuomba ili uweze kurudisha kilicho ambacho kimenipotea. Ya Rabbi, hakika wewe ndio mwenye kumiliki ufalme huo, wewe ndio mwenye kumiliki uwezo huo, basi nakuomba ya Rabbi. Unaona, unamwambia mwenye, unatia manuizi pale, alafu unaanza kusoma dua hii, Suratul Imran aya 25 hadi haya ya 27. Utasoma tu kwa idadi nyingi, kwa imani. Ushaona?
Kwa sababu yule amepotea katika mazingira ambayo hayaeleweki, hajulikani mahali alipo. Unaona, amewekwa giningi kule, amewekwa kwenye kichuguu, amewekwa sijui mpangani, amewekwa sijui msituni, sijui kitu gani, amewekwa kule, yuko katika mazingira ambayo ni ya kisihiri, mazingira ya kishetani. Wewe huwezi fika, lakini Allah hahitaji lolote kuweza kufika pale, kwa sababu yeye ndiye mwenye kumiliki sehemu zote hizo. Utasoma dua katika Suratul Imran. Qul Allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tunzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhrijul mayyita minal hayyi. Sasa hapa yule wewe unakisia kuwa amekufa kule, lakini bado hajafa. Unaona, hata kama amekufa katika mazingira ni ya kutatanisha, yeye bado ni yuko hai, lakini amekufa katika mazingira ambayo yamekitatanisha, maana yake amepotea potea ghafla ghafla, ndio hivyo. Unaona, Allah anakuambia watukhrijul muhayya minal mayyiti watukhrijul mayyiti minal hayy watukhrijul mayyiti minal hayy. Narudia, watukhrijul mayyiti minal hayy. Sio maneno yangu, ni Allah, maneno ambayo yametukuka. Umeona, maneno mazito yamekuja katika moyo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakaja kwetu. Na Allah anakuambia lau anzalna hadha alquran ala jabali, ingekuwa hii Qur'an imeshukishwa kwenye majabali, basi majabali yangevunjika vunjika kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini imeshukishwa katika moyo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaja kwetu. Unajua ni maneno mazito kiasi gani maneno haya. Tengeneza imani, kuwa na yakini ya la ilaha illallah, uweze kutumia dua hii na Allah subhanahu wa ta'ala utaona vile ambavyo anakutendea. Ndugu yangu mpendwa, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala siku zote ni mengi, hayaishi. Katika Suratul Kahf Mwenyezi Mungu anakuambia lau bahari zote zikusanyike, iwe ni wino wa kuandikia maneno ya Allah, basi bahari ingeisha na maneno ya Allah bado. Hebu angalia ule wingi wa maji katika bahari. Bahari ziko saba. Ushaona maji yote yale ambayo kuandike maneno ya Allah. Kwa hiyo hatutayamaliza leo, kumbatia hayo mawili matatu uweze kujisaidia, na inshallah ndugu yako Mwinyi Wembe kutoka sehemu za Bilali Mombasa huku Msikiti Bilali Likoni. Ndugu yangu, kwa ushauri zaidi wa tiba tuwasiliane katika WhatsApp ama mnipigie simu moja kwa moja. Utaanza na alama kujumlisha iwapo uko nje ya nchi ya Kenya, alama kujumlisha 254 17 ni samahani 254, utaanza na alama kujumlisha 254 7 19 28 38 34, alama ya kujumlisha 254 7 1 9 3 8 2 8 3 8 3 4. Unaona 19 28 38 34. Tuwasiliane kwa WhatsApp inshallah. Fi amanillahi alkarim.